Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Utamu wa ligi unakuwa pale ambapo mtani mmoja anapoteza mchezo wake kwa mara ya kwanza ndani ya msimu huu wa mwaka 2022-2023. Upande wa klabu ya Simba wakiwa wapo kwenye dimba la Benjamin William Mkapa wamepoteana mbele ya Azam kwa kufungwa goli 1-0. Lakini pia watani zao Yanga wao waliondoka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya KMC. Sasa matokeo hayo yamefanya pia kwenye upande wa msimamo mambo yabadilike. Yaani baada ya Simba kukaa kwenye siku kadhaa pale kwenye kilele, sasa kwa upande wa klabu ya Yanga wanakuambia kwamba wanasikia baridi. Sasa baada ya Simba kupoteza mechi ya Azam, je, huko msimamo upo namna vipi? Hebu twende moja kwa moja tutazame namna ambavyo msimamo wa ligi kuu ulivyo. Lakini kabla sijatazama kwenye upande wa msimamo huo, hebu twende tuanze tutazame upande wa wafungaji kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara. Upande wa wafungaji, Reliants Lusajo wa Namungo anaongoza akiwa na mabao 5, akifuatiwa na Sixtus Sabilo wa Mbeya City mwenye mabao 4, huku Faisal Salum Toto naye pia ana mabao 4, Moses Phiri naye pia ana mabao 4, pamoja na Mateo Anthony wa KMC naye pia ana mabao 4. Wachezaji wengi wana mabao 3 kama Charles Ilanfya Mtibwa, Abdulkasim Hamis wa Ruvu Shooting, Bruno Gomes wa Singida Big Stars, Jafar Kibaya wa EF, Filston Kalala Mayele wa Yanga, Nixon Kibabage wa Mtibwa Sugar, Mubarak Amza, Rashid Juma wa Ruvu Shooting pamoja na Jeremia Juma wa Tanzania Prisons. Hao ni wachezaji ambao angalau wana mabao 5 mpaka 3 kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara. Sasa tukiachana upande wa wafungaji, tutazame waliopiga assist nyingi mpaka sasa hivi. Sixtus Sabilo wa Mbeya City ana assist 4, lakini pia Michael Aidan wa Ruvu Shooting yeye ana assist 2, lakini pia George Wawa wa Geita Gold yeye ana assist 2, lakini pia Ayub Lyanga naye pia ana assist 2, James Akamiko wa Azam naye pia ana assist 2, Saidi Ntibazokiza wa Geita yeye pia ana assist 2, George Makanga wa KMC yeye pia ana assist 2, huku Rodrigo Figueredo wa Singida Big Stars akiwa na 2, huku Clatous Chota Chama naye pia akiwa na assist 2. Sasa tukiachana moja kwa moja kwenye wale ambao wamepiga assist nyingi, hebu twende tutazame sasa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara msimu wa mwaka 2022-2023. Yanga ya Dar es Salaam inaongoza ligi ikiwa na pointi 17 baada ya kucheza michezo 7. Nafasi ya pili ni Mtibwa Sugar ikiwa na pointi 15 baada ya kucheza michezo 9. Nafasi ya tatu ni Simba ikiwa na pointi 14 baada ya kucheza michezo 7. Nafasi ya nne ni Azam ikiwa na pointi 14 baada ya kucheza michezo 8. Nafasi ya tano ni Namungo ikiwa na pointi 14 baada ya kucheza michezo 8. Nafasi ya sita ni Singida Big Stars ikiwa na pointi 14 baada ya kucheza michezo 8. KMC nafasi ya saba ikiwa na pointi 13 baada ya kucheza michezo 9. Nafasi ya nane ni Geita Gold ikiwa na pointi 13 baada ya kucheza michezo 9. Nafasi ya tisa ni Tanzania Prisons ikiwa na pointi 12 baada ya kucheza michezo 8. Nafasi ya 10 ni Ruvu Shooting ikiwa na pointi 10 baada ya kucheza michezo 9. Nafasi ya 11 ni Mbeya City ikiwa na pointi 9 baada ya kucheza michezo 7. Nafasi ya 12 ni Coastal Union ikiwa na pointi 8 baada ya kucheza michezo 7. Kagera Sugar nafasi ya 13 ikiwa na pointi 8 baada ya kucheza michezo 9. Nafasi ya 14 ni EF ikiwa na pointi 5 baada ya kucheza michezo 8. Polisi Tanzania nafasi ya 15 ikiwa na pointi 5 baada ya kucheza michezo 9. Nafasi ya 16 na ya mwisho ni Dodoma Jiji ikiwa na pointi 5 baada ya kucheza michezo 8. Na huo ndio msimamo upande wa ligi kuu Tanzania bara. Je, unadhani msimamo unaweza ukaenda hivi mpaka mwisho wa msimu?